Mtaani unasema umemwona barua. Ni barua. Unakuja kunitambia mimi barua wewe. Unakuja kunitambia wesu wesu.
Una akili kweli?
Hivi mimi nikianza kutaja hivi wewe umeona Max Nzengeli leo kama cheza Kazadi fullback namba 2, wewe umeona?
Wewe timamu kweli?
Ulijua hilo? Yaani kuna mechi tunakuja kufanya roho mbaya.
Yo.
Roho mbaya. Si mlisema watachezaje Max, Chama, Azizi na Pacome. Kuna mmoja hapa sasa Max kumbe anaweza akaja kaswitch akacheza fullback ya kulia. Yaani anakaba hapo anaenda kuongeza mashambulizi. Hiyo ni roho mbaya ambayo inaandaliwa tarehe 8. Mimi nawaambia uwanja kama watashindwa yani bora wasilete timu, na kama wataileta basi mashabiki wao wasije, watu wache wenyewe. Tumepanga kufanya ugaidi mzito shehe. Yaani tarehe 8 hakuna, unajua hakuna umswalie mtume, hakuna ujamaa. Unamwona kama huyu tumemletea ujamaa, yani kwa sababu tumemwalika, kwa sababu tulioalika wote wamekataa. Yaani kaalikwa Wydad kakataa, kaalikwa ule Orlando Pirates kakataa, kaalikwa Mamelodi kakataa, kaalikwa National Ahli kakataa. Kila mtu anaogopa mziki wa Yanga. Sasa huyu kwa sababu alikubali na timu ya jeshi na makubaliano ndio alikuwa kama haya kwamba bwana nakuja lakini usiniadhibu sana. Yaani ni hukumu kwa level yangu. Ndio maana unaona kuna muda tumemchanganyia hadi Dennis Nkane acheze namba 2, yani ili mradi. Lakini kuna shughuli zetu. Sasa kwenye shughuli zetu Djigui Diarra kaka golini. Kwenye shughuli zetu leo ya Okwasi sijamuona Otola hapa. Kwenye shughuli zetu yule bwana yupo. Kwa hiyo huyo si Kitale, wanasema wana Kitale, si wana Kitale, si Kitale.
Baraza.
Huyo Kitale ajua kabisa kuna yao Kwasi Otola ambaye anakuja na kushambulia na anakukaba kijeshi jeshi. Oya.
Godi naomba Godi.
Oya, kwenye shughuli zetu oya.
Godi.
Unamwona muda ule? Unamwona ule Duke Abuya ule? Oya, pako sijui kuja ukumbuki ubolozdadi fulani hivi. Ukumbuki ule hali alofanya ule mbaya. Sasa leo alikuwa anapasha misoto. Pacome Zouzoua shughuli yake tarehe 8. Oya, wasije. Oya, na kama watakuja. Oya, kama watakuja hapa zile zinaitwa nini?
Ambulance.
Si ndio migari ya iongezeke. Watapata kesi. Ile migari ya wagonjwa uwanja ukoja tumika kwenye vitu, ukienda ukigusa hivi vumbi. Ukigusa tu hivi vumbi limejaa.
Kwa hiyo
Tulipata wafanyakazi wa kuja hapa kuja kutoa toa uchafu ndani ili si leo tuje kustarehe. Na jana kweli wewe umeona leo si hapa kuna mtu katoka na leso kuja kutafuta kiti.
Hakuna.
Si tu hapa shafutwa na madunduka. Wananchi tumekuja kustarehe. Wao walikuwa wanasafisha uwanja.
Wanatambia goli lao Debora akapiga mita 30.
Debora. Debora. Wa kike wa kiume wewe Debora.
Debora Fernandez midfield hiyo.
Debora.
Nani? Debora.
hiyo Debra pronunciation yenu.
Debora. Sasa mwambieni kwenye hili taifa kuna kamanda anaitwa Ibrahim Bacca. Huyo ni kamanda wa jeshi. Si mnaelewa?
Na kikubwa hii kodi anaosema au zingatia mwisho.
Mwelezeni mapema. Na nitataka shairi la Baka hapa.
Sikiliza, kodi anaozungumzia Godi, zingatia mwisho Ibrahim Alafu wana
Baka. Debora anatabakwa na Baka. Si mnaelewa? Yaani Debora atakabwa na Baka atambaka kweli. Sio masiala yani. Huyo Debora mwambieni kuna Ibrahim Bacca. Jeshi, nipe shairi la jeshi kwanza hapa. Nipe shairi la jeshi Ibrahim Bacca. Kamanda. Kamanda hapa yanakuwepo tu automatically.
Bwana Godi Yanga anataka shairi la Ibrahim Bacca.
Kamanda.
Tupige tu la Yanga.
Anakaba mpaka nini yani?
Tupige tu shairi la Yanga la kiujumla.
Au tupe lile shairi la Argentina lile.
La Argentina. Wananchi hapa nataka nisikie Yanga hiyo au sio? Yanga kweli noma kama shoti ya umeme.
Yanga hiyo.
Aziz Ki Clatous Chama halafu na Pacome.
Yanga hiyo.
Golini hana huruma Dube mwana mfalme.
Yanga hiyo.
Hivi wataleta timu ama watatukimbia?
Yanga hiyo.
Golini hana makeke linajua kutupia.
Yanga hiyo.
Mwite Jean Baleke halafu Duke Abuya.
Yanga hiyo.
Kulia hakuna kulala anapanda na kushuka.
Yanga hiyo.
Yao Asia Tola, kushoto Shedira Kiboka.
Yanga hiyo.
Tayari washashona sanda, tarehe 8 kuna kaburi.
Yanga hiyo.
Wakija tutawakanda, tutawashona
Vizuri. Yanga hiyo.
Bora wasilete timu, tunawaambia kabisa.
Yanga hiyo.
Tukutane tarehe 8. Mimi nimemaliza. Hii ni protocol.
Kama watakuja haya.
Godi akiongea ongezi mtu neno.
Godi Manara alipofanya utambulisho hapa, ndio ile daraja ambalo kwa ameahidi.
Shekhe yule ana dunia yake, Mwenyezi Mungu amembariki kwa sababu ukimya wa Benjamin Mkapa kuwaambia watu wakae kimya alafu wewe uzungumze watu wakusikilize kwenye level ya makelele namna hii sio jambo rahisi.
Sio jambo dogo kabisa.
Haji alikuwa akishika tu maiki anataka kuzungumza tu, unaona ukimya unaopatikana. Yule mwamba amebarikiwa, Mwenyezi Mungu tena aendelee kumlinda, amweke miaka mingi ili tuendelee kufaidi mazuri yake.
Amin, amin, amin.
Utambulisho ni babu kubwa, hakuna kubana pua na wala hakuna kumtambulisha dada. Yaani watu wanavyokuja uwanjani leo wanataka kushuhudia, unawatambulishia kikosi. Kwa mfano umemsajili Israel Patrick Mwenda, si ndio? Na umesema yuko mpaka 2026. Watu wanakuja kwenye Madunduka Day, baadaye umtambulishe Israeli Mwenda au waambie kama anaenda wapi, unaanza kusema dada yangu huyu ndio atakayelisi hii timu ya Madunduka kwa sababu timu hii ni ya Deuji Deuji Deuji.
Hawamuoni. Godi, izungumzie ile laana.
Kwa hiyo sasa hivi akitoka Mo Dewji watu wajiandae kisaikolojia, dada yake anaitwa Fatuma Deuji na watakuwa timu yao ya kina Fatuma Deuji.
Aishi Manula kasauliwa jana.
Kamaliza.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Wananchi tusikitike kidogo.
Hii no, naomba nizungumzie mimi na hii laana itawatafuna na itaendelea kuwatafuna.
Mzungumzie Aishi Manula.
Na moja wapo siku ambayo itawatafuna ni tarehe 8. Aishi Manula ni mwanadamu. Anatafuta pesa, ana familia. Kwa nini mnamfanyia hivi?
Nimesahau kumbe.
Inasemekana mmemponza
Ila umenikumbusha vizuri wewe. Kwa tarehe 8 Manula hayupo na Ayubu kaumia. Alafu Baleke na Dube wako mbele.
Kipao mpya anaitwa nani alomsajili?
Musa Kamara.
Kamara.
Kamali.
Kamari.
Musa Kamali. Mzee wa kubetisha.
Mmemponza Nyenyanda.
Basi.
Ana beti yule.
We namjua huko alipotoka.
Yule kusema timu yake inafungwa 5 kitu cha kawaida sana ule golikipa. Yule anabeti, yani huko alikotoka ule golikipa. Anabeti leo mimi lazima yangu ipigwe penalti 2.
Ana mikeka kibao
Yaani huyo kumgustreka kazua penalti kitu cha kawaida sana. Labda hawajamfanyia research vizuri. Mimi ninamjua vizuri yule golikipa. Kazi yake ni kubeti duniani, hakuna mtu anabeti kama ule golikipa wa Simba. Yaani kusema Simba inafungwa 7 na yeye kaka golini. Yanatokea kawaida tu.
Kwa hiyo Aishi Manula amesauliwa ni kitu cha kawaida kwako unachoona.
Yaani mimi aishi kusaulika kwangu ni kitu ambacho naona ni dhambi.
kubwa.
Sababu Sheikh hapa amesema ni laana, na hiyo laana itawatafuna tarehe 8.
Taib, taib.
Inawezekana ikawa tarehe 8 mwezi wa 8 mtu kapigwa 8 8 8 na sikukuu ya wakulima ikakamilika vizuri.
Waso wamemrudisha kaka Jambazi.
Asante, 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 asante.
Hapa marehemu watapatikana.
Amu asije akashindwa kumbeba bure.
Tena huyo mzalamu wa Bonyokwa huyo ndo asije kabisa huyo.
Watashindwa kumbeba.
Yule mikoi sijui ni Kisugu mwenye kichwa kama golongondo asije kabisa huyo.